Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amewabana wakandarasi wa ujenzi wa msingi wa maji machafu unaotoka Jang'ombe kuelekea pwani ya Kilimani kuhakikisha unamaliza kwa wakati na kuirejesha barabara ya Kilimani uwanja wa ndege katika hali yake ya kawaida. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ukaguzi wa eneo hilo, waziri alitaka kujua lini mafundi hao watamaliza kazi hiyo.
Fidia si tatizo, tatizo pia ni watu wenyewe pia. Maana tuelewane, fidia fedha zinakadiriwa na wakati mwingine fedha zinakuwepo za kulipa, lakini mwenyewe anataka alipo anavyotaka yeye, haiwezekani. Serikali nayo ina taratibu zake, ina mpaka mtathmini mkuu anatathmini. Bado wewe mwananchi unataka ulipo unachotaka wewe, haiwezekani. Au unataka ulipwe kitu ambacho hakimo katika ule utaratibu.
John Nyakoli ni msimamizi wa mradi huo, amemhakikishia waziri kuwa ujenzi utakamilika mwisho wa mwezi huu. Katika ziara hiyo ambayo iliambatana na waziri wa habari, utalii na mambo ya kale Mahmoud Thabit Kombo.
Lakini naomba pia nikushukuru kwamba umeipa kipaumbele njia hii, kwa sababu njia hii watu wengi hawajui muhimu wake, lakini njia muhimu kweli kweli. Sisi tunaopita huko sasa hivi Jang'ombe na Mpendae tunaona ile shida iliyokuweko ya traffic, kwa sababu traffic load imeizidi ile barabara, na ile barabara pia nayo ishaanza kuathirika sasa hivi. Kama mtakuwa mmegundua, imeanza kufanya mashimo mengi kwa sababu inabeba load kubwa sana.
Waziri Ramia alitaka kujua majengo ya chuo yatakuwa katika hali gani. Mwajuma Sungura, mrajisi wa chuo cha uandishi wa habari ambapo ujenzi huo umepita chuoni hapo.
Na hicho alichosema kwamba watarejesha vitu vyote, kwa sababu kisima pia walikiharibu kutokana na ili na nini, lakini wamechukua jitihada ya ziada ya kuleta maji, maana walipo broke ile system ya maji, kwa hiyo wanaleta maji kwa gari la maji. Kwa hiyo hatuna uhaba wa maji sisi hapa. Na wamesema baada ya marekebisho haya yote watarudisha, watachimba kisima, na pale palikuwa na foundation ya restaurant pia wamesema watairejesha, na hizi hapa zote hizi, hili holi hili limefanya cracks nyingi. Sasa wamesema kwamba watatizama, watapiga tathmini mwanzo na mwisho watapiga, wamepiga tathmini mwanzo na mwisho watapiga, alafu watajua la kufanya.
Ziara hiyo ya kushtukiza ilishirikisha pia viongozi wa Wizara ya Fedha na imekuja ikiwa na msisitizo wa kutatua tatizo la barabara ambayo ni kiungo muhimu kwa jamii, huku Zanzibar ikiwa inaelekea kufungua soko la utalii kufuatia serikali ya Tanzania kuruhusu ndege za kigeni kuja nchini. Barabara hiyo imefungwa tokea mwezi wa Ramadhani. Mtazamaji wa Zinjibari TV, ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni yako. Zinjibari TV, fahari ya Zanzibar.